Tapata. Mimi nina maneno ya kunena mengi, lakini kwa sababu ya muda hapa nataka tu niseme mambo kama mawili. Bwana wetu asifiwe sana. Madam Joan, unajua mimi natoka kule msituni na nilichukua muda mrefu kujua wewe ni madam.
Yes, please.
Nilikuwa nafikiri pengine mwanaume mwenzangu. Unajua sisi tunatoka huko huko mahali wanapanda viazi. Jana nilipoambia utakuja, mimi nikaja na vitu ambavyo ni ya kwetu. Siwezi kuja na vitu ya Bungoma.
Yes.
Kang'ang'ana nikakuja na kitunguu, kuja na viazi, kuja na kabichi.
Oh, yeah. Amen.
Kila mtu anakuja kwa hali yake, si ndio? Kwa hivyo kwa sababu nafikiri madam utanialika wakati mwingine nikuje niongeleshe hao vizuri. Mimi nasema wasichana wetu, jipeni moyo na mumalize. Kristo anakuja hivi karibuni. Nafikiri Madam Joan, kunyakuliwa jitokezea, hata wengine utatafuta hapa utawapata. Wao washike neno la Mungu. Hiyo ndio mausia yangu kwenu. Tunataka Mungu akitusaidia. Unajua Madam Joan, ukweli ya maneno, mwanamke sio mtu wa kufungwa. Ukweli ya maneno, ukifuata Biblia, mwanaume ndiye alikuwa anafanyaje? Nafungwa, kwa sababu yeye ndiye aliambiwa kwa jasho, kwa nini utafanyaje? Miaka hizo za nyuma tukiona katika historia, ilikuwa mke akikosa, si mume wake ndiye anakabiliwa. Lakini sasa leo wanawake wanaletwa hapa. Lakini mnajua kuna dawa moja, tukimkubali Yesu Kristo hii mambo itaisha. Tunataka tung'ang'ane. Kama mtakubali Yesu Kristo, nyinyi ambao mko ndani na nyinyi ambao mko nje, tukimkubali, ama wadada wetu Waislamu wako hapa, tukikubali sheria za Mungu, hii mambo, hii nyumba tutafunga. Si inawezekana? Tutafunga kwa sababu kila mtu akijua, mtu akikukosea unaambia pole, sio kumrudishia mkono. Kila mmoja aseme ukweli kwa mwenza. Tunawatamania wasichana wetu, ni kwa sababu ya muda, lakini nasema wasichana wetu tumrudieni Mungu. Hii shida yote imetokana kwa sababu watu wamemwacha nani? Mungu. Alipoanzisha wanadamu alitumanisha watu wanaitwa manabii, kina Samueli, kina nani. Ikafika wakati mwanadamu akasema hapana, Waisraeli wakasema hapana, sisi tunataka tuwe pia na serikali na ufalme kama kabila zingine. Basi Samueli akawaambia, jamani, nimewaibia. Wakasema hapana, nimefanya hapana, sisi tunataka tuwe kama watu wengine. Lakini Mungu alikuwa analinda hawa Waisraeli, hawangepata.